Asante sana kwa kutuchagua na kuwa nasi. Ni kushukuru wewe ambaye ume subscribe katika chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Radio Mbiu, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, unaweza kusubscribe ili kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea hapo, na kubwa zaidi ni kuhusu mazungumzo yetu na Mhasham Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Hasa kubwa ni kuzungumzia maisha ya mwana mtukuka wa Afrika Laurean Kardinali Rugambwa kwa upana wake zaidi. Baba Askofu, moja kati ya vitu ambavyo Kardinali Rugambwa alivifanya ama alishiriki ni pamoja na kushiriki kuunda Umoja wa Afrika wa Kanisa Afrika SECAM, lakini pia Afrika Mashariki AMECEA mwaka 1961 mara baada ya Mtaguso wa Pili wa Vatican. Watu wengi hawalifahamu hili.
Kwa kweli kwanza kilichoundwa kwanza ni mashirika ya nchi. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ilifanya mkutano wake wa kwanza mwaka 1912. Maaskofu wakaja pamoja. Alafu baadaye wakaanza kushirikiana hasa katika mambo ya elimu.
Ndio,
Kwa sababu wote walikuwa wanafanya elimu, wote walikuwa wanafanya mashule, hivyo wakaona afadhali waje pamoja wawe na shirikizo inayofanana. Na hasa walishirikiana vizuri sana mwaka 1948 walipoamua kujenga shule ya Pugu ya Mtakatifu Francisco ili iweze kutayarisha wale wa form 6, na ilikuwa inaitwa wakati darasa la 14, ili watoke pale waweze kwenda chuo kikuu Makerere.
ndio, ndio,
Hapo kwa kweli ndio wakashirikiana kabisa, wakajenga ile shule na ikafunguliwa mwaka 1950. Lakini kutoka hapo ndio wakaona sasa sio tu elimu, tuna vitu vingi sana vya kuweza kufanya kazi pamoja.
ndio,
Na katika vitu vingi sana vya kufanya pamoja ndio mwaka 1956 wakatengeneza Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na kwa kweli wakati ule karibu wote walikuwa ni wamisionari.
ndio,
Yeye karibu peke yake ndiye alikuwa Mwafrika. Kwa sababu aliyemfuata ni Msakila ni 57. Hivyo alikuwa peke yake Mwafrika. Hivyo yeye kwa sababu alikuwa ndiye Mwafrika, askofu wa Rutabo wakati ule, ndiye naye akashirikiana nao katika kuunda Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Hivyo toka mwanzo kwa kweli amekuwa mhimili mkubwa wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na mwaka 1960 alipokuwa kardinali, ingawa hata kama sio mwenyekiti, hata sio kama yeye sio rais, lakini yeye bado alikuwa ndiye kinara.
ndio,
Nakumbuka siku moja nikiwa katibu mkuu niliwapeleka maaskofu katika kumtazama kwa Baba Mtakatifu.
ndio,
Na katika alipokuwa anaongea na maaskofu, anaongea nao kwanza, kardinali ndiye alikuwa karibu naye. Anasema Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa pamoja na maaskofu, uwe rais uwe nani, hapo hamna. Alikuwa anajulikana ni nani? Ni Mwadhama.
Mwadhama.
Hivyo kwa kweli yeye ndiye alikuwa kinara. Kiasi kwamba hata na katika mambo mengine, shughuli nyingine zote ambapo baraza lilitaka kwenda, kwa mfano kwa rais, kuanzia kwa nyakati za Nyerere, uje nyakati za Mwinyi, uje nyakati za, ingawa alikuwa ameshakuwa mzee pale wakati wa Mkapa, na baadaye alikuwa ameshastaafu, lakini wakati ule wote alikuwa bado yeye ndiye kinara, ndiye muongeaji mkuu. Na kama unataka kitu chako serikali ichangamke kidogo, ishtuke, unasema tutakuja kutazama tukiongozwa na Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa.
Ndio,
Hapo serikali inachukua adabu, hata kama ilikuwa ni kikundi cha madhehebu yote, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi. Hivyo alikuwa muasisi na alikuwa mwanachama wa kudumu wa kamati tendaji ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Alikuwa wa kudumu kila wakati. Walimpa kama hadhi hiyo kwamba katika kamati tendaji yeye kila mara awemo, ili aweze kuleta mawazo na kuyapeleka wapi? Na kuyapeleka pale Roma. Sasa kutoka hapo ndio tunakuja kwa ile uliyoisema mwaka 1961 walipokuja kuanzisha Umoja wa Makanisa ya Afrika Mashariki. Unajua wakati ule Afrika ya Kusini ilikuwa bado ni ubaguzi.
ndio,
Ilikuwa bado ni ubaguzi. Hivyo nchi hata ambazo zinaelekeana na Afrika ya Kusini kama Zambia na Malawi zisingeweza kushirikiana na Afrika ya Kusini katika kuunda umoja. Ndio hapo wakaunda umoja wa AMECEA, yaani nchi za Afrika Mashariki ambazo zilihusika kutoka Ethiopia, Misri, hiyo sio yetu, ni Waarabu hao. Ethiopia ni Waafrika wa Afrika, weupe weupe kidogo, Wahabeshi hao, lakini hao ni Waafrika. Hivyo kuanzia Ethiopia, Somalia ni kama isiyo na nchi kabisa, hata kwanza na Wakatoliki hawamo.
Hivyo ilikuwa na hiyo inahusika husika tu, wanaita associate, yani mwambata. Alafu kutoka hapo unakuja Kenya, Uganda, Sudan, wakati ulikuwa Sudani moja, wakati ulikuwa Sudani moja, Tanzania, Malawi na Zambia.
Ndio.
Hivyo zote zile zikaunda ule umoja. Na yeye unaona kila mahali, hata katika ile picha ya kihistoria iliyopigwa pale Msimbazi, unaona Kardinali ndiye alikuwa katikati kama kiongozi wa uundaji. Na tushukuru kwamba kwa kweli wengine waliohusika wa Tanzania waliohusika sana. Hasa alikuwepo Askofu Blumhaus wa Mwanza. Alihusika sana, alikuwa mtu wa kufanya kazi nyingi sana. Alifanya karibu sana na Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa. Na aliyekuwa ndiye mtu aliyekuwa anatoa mawazo, anasaidia, ni kama askofu katibu hivi.
Ndio.
Anayekuwa anafanya kazi nyingi sana. Vile vile na askofu aliyekuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam wakati ule, naye vile vile nani alisaidia sana. Naye alisaidia sana. Lakini kwa kweli aliyefanya kazi kubwa sana, aliyetoa ile hadhi ya kuanzishwa alikuwa ni Askofu Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa.
Laurean Kardinali Rugambwa. Ni kurejeshe nyuma kidogo, mwaka 1956 ambapo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linaanzishwa. Kipindi hicho ni Baba Mwadhama ni Mwafrika pekee ambaye alikuwepo katika baraza,
Ndiye alikuwa pekee katika baraza. Yeye alikuwa askofu wa kwanza mwaka 52 na akaja akafuatwa na Msakila mwaka 57.
kwa mwaka mmoja baada ya baraza kuanzishwa.
Baada ya baraza kuanzishwa.
Aha, kwa kipindi hicho wamisionari wa Afrika walikuwa wengi, Mwafrika alikuwepo karibu wote.
Alikuwa ndiye Mwafrika. Wanamtazama huyu ndiye Mwafrika. Sio wengi, karibu wote isipokuwa yeye. Karibu wote. Hivyo kwa kweli alikuwa na yani ya kuongea Waafrika wanasemaje.
I see.
Alikuwa ni yeye. Alikuwa ni yeye.
Na vipi maendeleo ya umoja huu wa kanisa Afrika SECAM, lakini pia na Afrika Mashariki AMECEA? Nimeona baadhi ya mikutano ikifanyika Baraza la Maaskofu Katoliki pale Kurasini, maendeleo yake yapoje?
Kwa kweli maendeleo ni mazuri sana. Maendeleo ni mazuri sana, na kwa kweli Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limetoa mchango mkubwa sana katika kuendeleza hii AMECEA.
Ndio.
Hata na makatibu wakuu, kwa mfano Monsignor Pius Rutechura amekuwa katibu mkuu wa hilo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, anani la AMECEA, na hivyo Rutechura na Monsignor, na sasa hivi hata aliyeko sasa hivi ni Mtanzania, Father Anthony Makunde kutoka Mbeya, naye alikuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu kabla.
Ndio. Ndio. Rutechura. Monsignori. Ndio.
Hivyo naona kwa kweli wameshiriki sana, wameshiriki sana. Na vile vile katika kuunda, kwa mfano ilifanya kazi kubwa sana ya kuunda chuo kikuu cha Afrika ya Mashariki, chuo kikuu cha Katoliki, CUEA, Catholic University of Eastern Africa. Walikiunda, kiliundwa na AMECEA kwa pamoja, kwa sababu tuwe na kituo kimoja ambacho kinafundisha dini. Hivyo kilianza kikifundisha dini, baadaye wakaongeza na vitivo vingine. Sasa ni kituo kikubwa sana, ni chuo kikubwa sana. Ila kwa sababu na hapo tulikuwa tujaanzisha vyuo vyetu.
Ndio.
Sasa baada ya kuanzisha vyuo vyetu hapo chenyewe kikafanya nini? Kikawa zaidi cha Kenya Kenya hivi. Sasa hivi ni cha Kikenya Kikenya tu hivi. Baada ya sisi kuanzisha chuo cha Mtakatifu Agustino, nguvu zetu tunaziweka wapi?
Agustino. Oku.
Tunaziweka nyumbani kuliko kupeleka kule.
Ndio.
Hivyo nakuta sasa watu wengi sana wanakuwa ni wa Kenya kule. Lakini kwa kweli kilianzishwa kwa pamoja, kwa pamoja. Na vitu vingine kama Gaba. Gaba ni kile ambacho kinatengeneza makatekista wa juu, yani walioelimika, na mambo ya kufundisha mambo ya kichungaji ya dini, ambacho kilikuwa kabla kilikuwa Gaba kule Uganda, lakini wakati wa vita vya Idi Amin wakakipeleka Eldoret kule Kenya, na chenyewe ni cha pamoja ambacho tunakiendesha kwa pamoja. Hivyo kuna vitu vingi sana na vitu na mafunzo mengi sana ambayo tunaendesha kwa pamoja. Palikuwepo hata na pale Sauti kabla haijawa Sauti, ikiwa bado chuo cha Nyegezi, palikuwepo na ile tunaita AMECEA program, yani ambapo makanisa yote ya AMECEA yasema bwana, tuwe na watu wanaojua walau ABC ya mambo ya fedha.
Ndio. Ndio.
Wakatia program moja ya AMECEA pale, wakaitia pale kwenye chuo cha Nyegezi, ambayo baadaye kuja kuwa chuo kikuu cha Sauti, chuo cha Mtakatifu Agustino, chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino.
Agustino.
Hivyo naona kwa kweli hii AMECEA imekuwa ikifanya kazi pamoja. Na umesema juu ya kukutana pale Dar es Salaam. Walikutana pale Dar es Salaam mwaka 2002. 2002. Nakumbuka wakati huo nilikuwa ndio nimemaliza kuwa katibu mkuu. Wakati tunaamua nilikuwa bado katibu mkuu. Tukaanza kutayarisha matayarisho. Na ndiye akaja askofu nani Baba Monsignor Rutechura kama katibu mkuu, akaendeleza. Mimi hapo nikiwa kwa kweli mwenyekiti wa fedha wa Baraza la Maaskofu kwa miaka iliyofuata karibu 10 hivi.
Ndio.
Hivyo hapo ndio tukaanza kupanua pale.
Kuna hata na ukumbi unaitwa ukumbi wa AMECEA pale.
AMECEA, ndio.
Kwa sababu pale ule ulitengenezwa, nyumba ilikuwepo ile tuliijenga tayari mwaka 93 ndio tuliijenga hiyo. Nani lote hilo, li block lote lile.
Hall
Tulikuwa tumetenga ile kwa ajili ya store. Ndio sasa akaja akairembesha, akaifanya vizuri, kaonekana vizuri, ndio tukafanyia mikutano mle. Kwa sababu maaskofu ni wengi.
Ndio.
Wakati walikuwa 90. Siku hizo wameshakuwa 100 na kitu huko. Hivyo nahitaji ukumbi mkubwa sana.
Kubwa.
Na tunategemea mkutano ujao tena utakuwa hapa hapa Tanzania. Utakuwa hapa hapa Tanzania. Hivyo Tanzania iko mle ndani kabisa na tunashiriki kikamilifu kabisa. Tunashiriki kikamilifu kabisa, na Kardinali Rugambwa alikuwa kila mara mmoja wapo katika kamati tendaji ya AMECEA vile vile. Alikuwa anaitwa patrons, yani mlezi.
Mlezi.
Alikuwa mlezi wa AMECEA kwa kipindi chote alichokuwa anaishi. Alikuwa mlezi wa TC wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Kama ambavyo walivyokuwa mlezi wa TC.
Alikuwa mlezi ambaye kwa kweli amekilea na amekifikisha mahali kilipofikia. Kwa kweli yule baba amefanya vitu vingi, yani vitu vingi sana, amekuwa mwanzilishi. Kwa sababu alikuwa ndiye wa kwanza, ndiye askofu wa kwanza Mwafrika hapa Tanzania, ndiye kardinali wa kwanza Afrika.
Ndio.
Hivyo kwa kweli vitu vingi sana alikuwa anajikuta mstari wa mbele.
Mbali na hiyo Baba Askofu, kumekuwa kuna simulizi na hadithi nyingi sana zikisema kwamba Askofu Kilaini ni moja ya maaskofu ambao wamesalimiana na mababa watakatifu, kupeana kabisa mkono zaidi ya mara 7 kama sikosei. Lakini hilo sio kubwa sana. Kubwa ambao limenifanya nivutiwe zaidi ni kwamba Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa yeye alishiriki moja kwa moja kuwachagua mababa watakatifu watatu. Hii ilikuwaje?
Yeye alichaguliwa, aliteuliwa na Baba Mtakatifu Yohana wa 23, ambaye alipofariki mwaka 65 akachaguliwa Baba, no 63 ndiye alifariki, akachaguliwa Papa Paulo wa sita.
Ndio.
Yeye alikuwa kardinali, akamchagua. Alipofariki akachaguliwa Papa Yohana Paulo wa kwanza, yule aliyekaa mwezi mmoja na kitu hivi, akamchagua.
Ndio.
Alipofariki akachagua Yohana Paulo wa pili. Hivyo mapapa watatu wote ameshiriki katika kuwachagua. Ameshiriki katika kuwachagua. Na ile ya mimi kushika mkono ni kwamba unajua nilikuwa nasomea Roma mara nyingi. Hivyo nilimshika Papa Paulo wa sita, nikamshika mkono. Yule wa kwanza sikumpata. Alafu Yohana Paulo wa pili huyo kwa kweli mara nyingi sana.
Ndio.
Hata tumesali naye siku moja nilikwenda na Watanzania, nilikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Tanzania, na tukaomba kwenda kusali naye akakubali. Alikuwa mtu rahisi sana huyu papa.
Ndio.
Basi na kwa sababu alikuwa ni sisi wenyewe na mimi nilikuwa mwenyekiti, kajibanza hapo pembeni kabisa.
Wenyewe kwa wenyewe.
Kajibanza pale pembeni kabisa.
Ukatumia fursa vizuri.
Katumia fursa vizuri. Yaani ninapokumbuka kwamba nilikuwa nimepakana pakana na mtakatifu, kwa kweli inatia faraja. Hivyo tuliweza kwenda kwake mara nyingi sana. Na kwa sababu maaskofu kila walipokuja wanatualika tunakwenda nao.
Hongereni sana.
Na Mwadhama Rugambwa alipokuwa anakuja hivyo na mimi najibandisha kwake tunakwenda kwenda. Basi hivyo ilikuwa rahisi kwa kweli kumuona na kushika mkono wa Baba Mtakatifu, hasa Yohana Paulo wa pili. Hasa Yohana Paulo wa pili.
Labda baba uniambie kuhusu maelewano baina ya kanisa Katoliki na madhehebu mengine. Baba Mwadhama amefanya kazi kubwa sana kutengeneza maelewano na mshikamano baina ya madhehebu mengine, lakini pia hata na dini tofauti. Tunaona mfano wa Waislamu, alivyokuwa Dar es Salaam pale alifanya kazi kubwa kuhakikisha Dar es Salaam wote wanakuwa watu wamoja, pamoja ni kwamba inakutanisha watu wa makabila tofauti tofauti. Inasemekana kwamba hata Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alikuwa akijaribu kuongea vitu fulani, watu walikuwa wanajaribu kuwa wakali, lakini Baba Mwadhama alipokuwa akisogea, kwa sababu hata Waislamu walikuwa wanaheshimu kwa kuwakusanya pamoja kama watu wamoja, ilikuwa ni rahisi zaidi kwenda kumsikiliza. Kwa changamoto ya Dar es Salaam kama jiji, iliwezekana vipi hili kuwaweka watu wa madhehebu tofauti hata ya dini tofauti kuwa watu wamoja?
Jambo kilichomfanya afanye hiyo ni vitu kama viwili vitatu hivi. Cha kwanza ni kariba yake. Acha cheo, kariba yake, namna ya kujia vitu. Haviji kwa parapa parapa, hapana. Anakujia vitu kwa upole, kwa ustaarabu. Hivyo tangu alipofika Dar es Salaam alikuwa mpole, alikuwa mwelewa kwa wote aliokutana nao. Hakuna anayekwenda kumsemea maneno ya kitukana au nini. Lugha yake kila mara ni lugha ya star. Hivyo toka mwanzo wakajua huyu Ni mtu wa star. Sisi hatuwezi kumwendea sasa kimabavu mabavu, ni mtu wa star. Hata watu wa serikali. Hivyo kwa namna yote wote walimheshimu. Muonekano wake tu. Ukasema huyu lazima ushike adabu tu. Ukimwona alikuja kaandika Askofu Isuja, Mathias Isuja wa Dodoma, ambaye tuliogopa sana, alikuwa mkali sana.
Mm.
Akasema bwana yule mwadhama yule, kama uliongea hata katika baraza ukapiga kelele, ndio alikuwa anapiga kelele sana. Yeye na Askofu Mkuu Mgurunde walikuwa wapiga kelele sana katika baraza.
Eh.
Ukapiga kelele sana, akakutazama ili vicho, unashika adabu na nyamaza tu pale.
Mm.
Hivyo alikuwa mtu ambaye hata na namna yake ya kufanya na muonekano wake alikuwa mtu wa kutoa adabu.
Eh.
Alafu na cheo chake, ndiye alikuwa na cheo kikubwa kuliko wote.
Mm.
Yaani wote walikubali huyu cheo chake kinatuzidi sote.
Mm.
Kinatuzidi sote. Yaani hata katika ngazi zao za uongozi. Anajua huyu katika wale Wakatoliki bilioni 1 na kitu, huyu yuko mstari wa mbele kule. Hivyo wote hiyo walipokea kuanzia serikalini, kuanzia madhehebu ya dini na wengine wote. Kiasi kwamba kama palikuwepo kitu ambacho mnataka kifanikiwe, kinachohusisha watu mbalimbali wanaopingana pingana, wewe mweke mbele, wote watashika adabu.
Mm.
Hata madhehebu ya dini, mnataka jamani, madhehebu ya dini tukubaliane kitu hiki tukipeleke serikalini ili serikali itusaidie.
Mm.
Unamtia mwadhama hata hivi bila kusema. Wewe kama katibu mkuu unapanga vitu na unasema jamani, tunawaalika siku hii mje, mkutano huu utaongozwa na mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa.
Mm. Eh.
Wote wanakuja na adabu. Wote wanakuja na adabu. Hivyo kwa namna hiyo kwa kweli wote walimheshimu, wote walimkubali. Wote walimheshimu, wote walimkubali. Na hiyo ndiyo sababu rais alipokuwa anamaliza mwaka 95, Rais Ali Hassan Mwinyi alimpa ile nishani ya kusema kwa kweli wewe umetoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu.
Mm.
Alimpa nishani kabisa ile ya daraja ya kwanza kwamba wewe kwa kweli uko katika daraja la kwanza, daraja ya Kilimanjaro ya katika kuchangia katika maendeleo, katika utulivu na katika amani. Ile ni nishani ya amani kama wanavyotoa wale Nobel Prize na vitu kama hivyo.
Eh.
Yeye aliipata hiyo kutoka kwa nani? Kwa nakumbuka nilimsindikiza siku hiyo.
Tutafika huko kwanza, tutafika.
Tutafika huko. Sasa ndio nasema hiyo.
Eh.
Ndio sababu ninayosema wakati ule ipo kuja haya mamujahidina wale walikuwa wanatukana tu kwenye, wanatukana, wakianza kutukana wanatukana kila mtu.
Eh.
Wakianza kumsema nani, Askofu Reinaza Sendoro ambaye ndiye alikuwa mkuu wa nani wa Waluteri pale, wanamtukana we. Wanakuja kwa Askofu Mkuu Pengo, alikuwa bado hajawa kardinali, wanamtukana we kwenye vipaza sauti vile, lakini hakuna hata mmoja aliyethubutu kumsema kardinali, kwa sababu ukimsema watu watakuvamia tu.
Eh. Mm.
Hakuna aliyethubutu kumsema Kardinali Rugambwa, hakuna hata mara moja, popote pale. Wote walimheshimu na walijua huyu ukimgusa na wewe ndio kuisha kwako.
Labda unaweza kuniambia ni kwa kiasi gani Baba Mwadhama alichagiza na kuinua mito. Nakumbuka nilizungumza na Askofu Desiderius Rwoma na kuna kitu alinigusia akaniambia miaka hiyo wakiwa watoto wadogo sana, Baba Mwadhama alikuwa anawauliza kwa utani, nani anataka kuwa padri hapa? Na wengi walikuwa wanasema mimi, mimi, mimi. Anauliza mnataka kuwa kama nani? Wengi walijibu tunataka kuwa kama wewe padri. Na alikuwa anawatania kwamba chunga msinidanganye. Lakini leo hii tumekuja kuona Baba Askofu Desiderius Rwoma basi yeye ameweza kuitikia wito. Ni kwa namna gani Baba Mwadhama amechagiza na kuinua mito mitakatifu katika kanisa la Tanzania?
Yaani mwadhama, mimi kwa mfano nilipomaliza form 4 au kidato cha 4 wakati ule ikiwa standard 12 na tunaendelea, nilikuwa nimeshinda vizuri first division ya Cambridge, na wenzangu walioshinda wote wakaondoka,
Ndio. Ndio. Mm.
wakaenda kule, wakaenda vyuo vikuu, wakaenda wapi, wakaenda wapi. Sasa mtu nafikiria nibaki niondoke, nibaki niondoke. Nilipokutana na mwadhama pale Ntungamo, Kuja karibu, kuja kuja kuja, utakuwa padre wewe.
Mm. Eh. Eh.
Tangu pale nikanyooka mstari mmoja.
Eh.
Yani alikuwa yani unamuona huyu baba anayekuvuta, anayekuomba, anayekuambia so, na mimi nifuate kama aliyofuata huyu, inakuweka vizuri.
Eh. Ndio.
Yani ile niende wapi, nifanye nini, labda nitakuwa mtu tajiri, nitakuwa mfanyabiashara, nitakuwa kiongozi wa serikali, nitakuwa nini. Kwa sababu wakati unajua ukishinda kumaliza walikuwa ni wachache, na ukipasi vizuri pale unapaa.
Ndio.
Lakini aliniita kwa siku moja hivi, Nilikuwa nimekwenda kutumikia misa kwake. Kuja wewe utakuwa padre, utakuwa padre. Hapo kichwa kilikuwa bado kinavurugika. Nikwambie siri, nilipokuwa pale Ntunga nilishaanza hata na masomo ya pembeni kule ya chuo kikuu ya nini ya nini, huku najifunza filosofia, huku najifunza masomo ya chuo kikuu ili nipate degree ya chuo kikuu nifanye nini. Nilikuwa nakimbizana kimbizana hivyo. Aliponiambia utakuwa padre, kwa kweli yani alikuwa anavutia. Yani sio kwa woga, Anakuvutia na unapenda.
Ndio.
Natangia pale nikamwambia ndio. Nikaenda. Alafu baadaye ndiye akanituma Roma. Hapo kazi kuisha. Hapo kazi kuisha. Kwa kweli natoa mfano mmoja kama Askofu Roma alivyotoa mfano wake.
Hongera sana.
Yeye alikuwa mtoto mdogo bado alipokimbia na mpira ule.
Ndio.
Unajua ule mpira ule?
Ulivyoingia chumbani kule.
Na kale kapicha kale. Na mpira ule, na mpira ule. Kama alivyoeleza akamwambia utakuwa padre, kwa kweli kikamuingia pale mpaka akawa padre. Mimi nilikuwa mkubwa kidogo zaidi. Lakini hata hivyo alinigusa na akanipata. Ingawa nilimuona mara ya kwanza nikiwa bado Bunena darasa la 6. Lakini hapa alikuwa mbali, utafikaje? Lakini pale yupo mfikia kwa karibu, hapo kwa kweli ilikuwa kitu kizuri sana.
Kwa wewe ambaye umesha subscribe katika chaneli yetu na kwa wewe ambaye bado ni kusihi sana utufuate katika chaneli yetu ya YouTube, usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification pale ambapo tunakusogezea hapo mambo mazuri kama haya na historia nzuri ya kanisa kutoka kwa Askofu Method Kilaini, nguli kabisa wa masuala ya historia ya kanisa hapa nchini Tanzania. Nikusihi sana usiende mbali, upate kufuatilia mwendelezo wa maongezi yetu haya sehemu kuhusu historia ya mwanamtukuka wa Afrika Kardinali Laurean Rugambwa. Mimi ni Fred William, asante sana kwa kutufuatilia na karibu tena wakati mwingine.